Na hapo ndipo tutaendelea na semina yetu itakuwa imekuwa na mwanzo wake. Je, kuna mtu ambaye tulikuwa pamoja naye mchana? Anakuwepo? Anaweza kuja hapa mbele anatuambia machache tu mafupi. Ilikuwa hubiri, katika hubiri hakuna maswali, hakuna kuongeza, watu wanakuwa wakikaa wanaitika. Lakini sasa hiyo ndio itakuwa semina yetu sasa inaenda kufanyika kuwa maongezi. Je, kuna mtu anakumbuka? Unakumbuka? Karibu sana. Sawa.
Kama zile zilivyofuatana, lakini nitasema kwa machache tu. Mvuvi ni lazima awe kwanza na ukila au wavu, kwanza akuwe nayo. Ya pili, akuwe na ndoano. Akishakuwa na ndoano, ya tatu, awe na chakula ambacho ataweka kwenye ndoano. Ya nne, ajue aina gani ya chakula ambacho samaki ambazo anazihitaji, chakula gani zinahitaji. Ya tano, ajue ni saa gani anaweza kwenda ili atege na kupata samaki wengi. Ya sita, inaomba mvuvi awe mvumilivu ili aweze kushikilia samaki wengi. Ya saba, inaomba mvuvi awe, nimesema uvumilivu, ajue kuchunga, kushikilia samaki ambao amewapata, kwa sababu akihésiter wanaweza kuoza na wanapotea.